Na huu moyo huu ni kama sponge. Unajua sponge? Sponge, nauliza swali, ukirowanisha na uji itatoka nini ukikamua? Ukiwekea maji itakuwa nini? Soda, soda. Ukimwagia chochote utachomwagia sponge ukaikamua itatoa hicho ulicho kijaza, ndio sio? Nauliza swali, moyo ukiujaza mema ukaanza kukamua, unakamua nini? Tabasamu, kuishi vizuri na majirani, yote haya vitendo vizuri vinavyoonekana hivi, kuishi vizuri na watu na kuwa mwema na mme au na mke au na watoto, kuwa mtu unasoma Qur'ani, unafunga, unajua sunna, unajua kadha, unasoma Qur'ani, yote haya ni ile sponge ya moyo wako inakamua yale yaliyojaa ndani yake. Mmenielewa? Mema yote, hata kuja kwenu katika darsa, moyo wenu umekamua kuja katika darsa, ndio mkaonekana hapa, la sivyo ungekamua mengine ambayo sio haya. Na ukiona kwamba kuna uzito fulani tu ambao unakataza kufanya wema, anza kudhibiti moyo wako, utake usitake, lazima uwe mwema huu. Tunaitaka pepo, tunaitaka pepo, basi lazima ufanye kazi moyo. Na Ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu anasema, halaka man la ya'rifu qalbahu al-ma'ruf, ameangamia yule ambaye moyo wake haujui wema, haukubali wema, wayunkiru munkara au yunkiru fihi almunkar, moyo ambao haujui wema wala haukatazi au haukatai uovu, moyo huyo ulishaangamia kabisa.